Tunatoka Nyandarua. Na mimi najua hata kazi moja ambaye tutafanya na His Excellency akiwa the president of this country ni kupromote Mau Mau Caves ambazo ziko kule Nyandarua, dunia yote ikujege kujionea, si ndio? Kwa sababu Nyandarua ni cradle ya nini? Ya Mau Mau, si ndio? Kwa hivyo Your Excellency, sisi tumeshukuru na nikwambia kwamba hata tumekuja hivi polepole namna hii. Wale wengine wakijua tumekuja hapa tukawawacha, watasikia vibaya sana. Watu wengi walitaka kuja, watu wanataka kuja, karibu dunia yote nataka kuja hapa. Wawa ni wale wachache tumepanga siku moja tu, siku mbili tena pole pole hivi. Otherwise, I want to remind everyone here kwamba for the last several elections Nyandarua tumekuwa tukipatia yule mtu ambaye tunampenda 99% of our vote, si ndio? 98% of our vote. Na hiyo imeanza kuonekana. Ũndũ ũcio nĩ ũranjĩrĩirie kwĩyonania rĩrĩa tũrekire gĩcagũrano gĩa kĩ kĩa MP kũrĩa Ol Kalou. Nĩ tondũ wa andũ angĩ haha ndaigua magakiuga Gavana Badilisha rĩu nĩ weka wega, nĩ gũka, nĩ weka wega. Ndĩrenda kũmwĩra ti hĩndĩ ndoka. Nĩ ũrĩa tũranyitana? Mau Mau nĩ harĩa irũaga. Ũranyita? Nĩ gũkoragwo na frontline soldiers na His Excellency anajua hiyo. Na nĩ gũkoragwo na soldier ingĩ ireka atĩa? Irahakikisha mbara no nginya ĩhotanwo. Rĩu kĩrĩa kĩratũma njũke nĩ tondũ mbara nĩ ĩhota, ndĩragĩcoka na gwĩka atĩa? Lakini lazima ningekaakaa hapo mpaka tunyoroshe maneno, mambo iwe sawa sawa. Na ti kwenda nĩ thakame ya Mau Mau gũkorwo ĩ thĩinĩ. Ĩgatuona rĩrĩa tũgwĩka atĩa? Ũrĩa tũgũthiĩ. Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ watu ya Kinangop mko hapa? Watu ya Kipipiri mko hapa? Watu wa Ol Kalou mko hapa? Watu wa Oljororok mko hapa? Watu ya Ndaragwa mko hapa? Your Excellency, Nyandarua iko hapa. Na nitoe pia shukurani kwa wale viongozi wenzangu. MCA simameni. Simameni MCAs. Pigieni hawa watu makofi. Haya, mnaweza keti. Hawa MCAs, kitu ya kwanza, kazi ambayo mnaona ikifanyika huko Nyandarua, andũ aya nĩo mandeithĩrĩirie. Tũrutĩte wĩra na andũ aya, tũgakinyia Nyandarua handũ harĩkũ? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyonete, he mũthenya Your Excellency, andũ othe metĩtwo MCAs othe a Mount Kenya, ndiũĩ mathiĩte na gũkũ kũherwo mbeca na gũkũ. Andũ a Nyandarua makiuga, aya MCAs makiuga, hatuendi kupewa nini? Kupewa hiyo pesa. No ũngĩthũra ka 50 ke mondo. No njamba ici nĩ ciaregire gũthiĩ kuoya ka 50 courtesy ya kũrũgama na Rigathĩ wao. Kwa hivyo asanteni sana nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mũrutĩte, na nĩ ndĩretĩkia no tũgũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Ona ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ngwenda kũassure His Excellency our sixth atĩ Nyandarua nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Nilikuwa nimejaribu kuambia watu mimi nasikia masikio iko na kuwashawasha, wakajifanya waelewi. Juzi nikakuja nikawaambia, sababu najua wanapenda hii kitu hii, nikawaambia green ni utajiri. Hata hiyo wasikii. Nikasema wacha nikuje mwenyewe. Tondu rameona Jesu he hĩndĩ arutĩte ngerekano atĩ he mũndũ watũmirwo mũgũnda anga gũgĩthiĩ atĩ agĩtũmwo ũngĩ nginya rĩu agĩtũma the son. So I'm here na sirudi nyuma kwa sababu nyinyi mumeongea. Watu wa Nyandarua wameongea na wameongea kwa sauti kubwa. Na mũndũ wothe ũngĩciria rĩu nĩ ekũnjũkĩra. Ĩ mũndũ wothe ũngĩciria nĩ ekũnjũke? No akorirwo ndonire ũrĩa gwathire mweri 16. No akorirwo ndonire andũ a Nyandarua harĩa marĩ. Na kusema ukweli tuko pamoja. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingiuma harĩa andũ marĩ. Nĩtũranyitana? Atĩ thiĩ ngaceracera na kũu, na kutoka leo mtaona hata wale wadosi wadosi wengine wale wa rika yangu Hata leo nikija hapa kumahuragira thimu kamera niko hapa, mtaona wakija hapa, lazima wakuja hapa wabatizwe. Eh? No nginya moke mabatithio. Neguo? Mheshimiwa Senator, nĩndaigua wangenia mũno tondu nĩ wanjĩra kũrĩ andũ angĩ marenda gĩtĩ gĩkĩ Nyandarua. Nĩ kũrigagwo kweli ngũteng'era ihenya rĩrĩ ndĩ wika? Eh? Ihenya rĩrĩ nĩ ngũrigagwo nyuma na kĩeha kĩnene mũno, no rĩu nĩ ndaigua gũkĩrĩ na kĩ na tunakuja kuwashika, si ndio? Tunakuja kuwashika. Kwa hivyo hamna wasiwasi, that is the fun of the game, na tutawaheshimu, tutawapatia nafasi, na ukweli wa kwamba ni nginya kĩama gĩkĩ kĩonanie demokrasia, na tutaenda mbere na tutasonga mbere. Na niĩ ndikwenda ũguo ndĩronire Your Excellency rĩrĩa ũrokĩte, tũhurũkie njamba citũ o kamũthenya kamwe tu niĩ ngũka ngaikara thĩ ũguo andũ makanjia kũrĩra na ndĩ nja. Rĩu makĩgirie maithori tondũ ndĩ thĩinĩ, na tutasonga mbele. Kwa hivyo mnikubalie nisiongee mambo mengi, lakini ningependa tukiondoka hapa, Your Excellency, tunakushukuru tondu we ndwatwendire ona rĩrĩa wagire na bata ũyũ wathurwo ũguo mũndũ wa mbere gũka gũtũcerera rĩrĩa gwahĩte mbaa ũgĩũka ũgĩtũrehera mbegũ, rĩrĩa nyũmba ciambũrirwo ũgĩtũrehera mabati, mathĩna mothe rĩrĩa twathikaga itungati citũ cia Mau Mau, Mama Mukami Kimathi, mũndũ wĩtagwo na kũrĩa kũngĩ, you have not left us. And I want to assure you, tiga aya me haha kwanja rĩu atumia aya akũrũ aya acio akũrũ gũtirĩ ũndũ marenda kũigua, gũtirĩ ũndũ marenda kũigua, na nĩ marĩkĩtie. Na hao ndio wazazi wetu na hata vijana na kila mtu. So si tutaendelea kukuombea to tũrĩ ahoi Ngai mũno, na tutaendelea kuongea kwa lugha moja. Twauma haha nĩ tũramenya nĩ ũroka Kinangop na gũtirĩ ũndũ ũngĩ twathiĩ gwĩka, twathiĩ gũgweterera na kujitayarisha, kwa sababu ukifika lazima ufike huko kama mfalme na ijulikane wewe uko na nyumbani yako Nyandarua. Ikara nĩ atĩa? Mwĩna kĩeha? No tũhote? Asante sana Methu. Methu, nakushukuru sana. Tushukuru huyu seneta wetu. Ameonyesha uongozi katika kazi yake ya oversight. Oyo ndũgecirie atĩ ũguo mũtuonaga tũgĩtheka, inafikaga mahali mwingine anakanikalia ngumu, si ndio? Lakini si analipwa mshahara sababu ya hiyo. Lakini ukweli ni kwamba tumefanya hiyo kazi kwa heshima, anafanya kazi yake ya senator, nimefanya kazi yake ya governor. Maendeleo ambayo imepatikana, matarasha twakite kuu, migunda turehete, program turehete cia matunda, cia maepo, ma avocado na everything. Tumefanya, hata kahawa imeanza, Your Excellency. Kwa hivyo I have no doubt ya kwamba Mheshimiwa Senator amefanya kazi yake. Na kitu ya pili, uongozi umepeana katika chama. Kaide mwire, ona mũngĩrora na nyamu igĩthio na njogu, ũkoraga nyamu ici cia imwana cihambe, no nyamu ĩrĩa nene biũ nditũ ya njogu ĩthu ĩkĩgirĩrĩria thũ itigoke. Kwa hivyo wakati mlikuwa mnaniona hapo nyuma, mzee ya boma alikuwa hapo nyuma. Eh? Mzee ya boma alikuwa hapo nyuma na kijana mbele, si ndio? Na hata msichana mbele. Kugiria gutire thũ ĩngĩũka na gũkũ thutha, no kũrĩa mbere. Lakini sasa si mambo imekuwa mzuri. Kwa hivyo si ati nilichelewa kwa ubaya, niko hinga mburiki kũrĩa thũ itikaume na thutha. Nao vijana wako mbele. Kwa hivyo mnikubalie sasa tumalizie hapo. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩũka, Your Excellency, twarĩkia maũndũ tũgĩcoka tũgacoka gũkũ twĩ delegation nene, andũ aingĩ no mende gũka gũkũ. Rĩu rĩtwa Wamunyoro rĩrĩa rethekagĩrĩrwo, nĩndaririkana rĩmwe rĩagwetagwo nĩ Sudi na njĩra ya matharau, lakini kwa sasa It is the household name in Kenya, si ndio? Sasa mko tayari? Sasa simameni tukaribishe His Excellency. Moja, mbili, tatu. Asanti, karibu, karibu.
Thank you, thank you. Watu ya Nyandarua tuketi. Gavana wetu wa Nyandarua Kiarie Badilisha, senator wetu na Secretary General Mheshimiwa Wanjiku Muhia, wabunge wote, MCAs, viongozi wetu wa Nyandarua, hamjambo? Mũrĩega andũ aitũ a Nyandarua? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciara Mwathani agocwo. Asante sana, mimi niko na furaha sana. One, karibuni Wamunyoro. Hapa ndio tunaongea na kupanga mambo yetu. Nimekuwa hapa karibu 41 days nikiwa na mazungumzo na watu ya Mlima Kenya, watu ya Maa na kutoka kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Nilikuwa nimepanga nikuwe hapa 45 days, lakini nikachukua siku 2 nikakuja Nyandarua, nikachukua siku 4 nikaenda Meru na Embu, nikachukua siku moja nikaenda Nairobi. Kwa hivyo ile nilikuwa nimesema 45 days na nikakimbia Mombasa, so nitaongeza another 10 days kwa sababu kuna watu wengi sana wanataka kuja tuzungumze, tukubaliane, tukipanga Kenya vile tutakomboa nchi yetu na vile tutaunda the sixth administration, na hiyo ndio kazi inaendelea hapa. So mimi I'm very happy mumekuja na karibuni sana. Wale mumelete Governor Kiarie Badilisha, Governor, welcome home. This is your home and this is where you should be. So you are in the right place at the right time. Na usijali, kwa Biblia wanasema wale walikuja mbele na wale walikuja mwisho, mshahara ni mo. We also know, tunaelewa. Najua mimi nimekuweko kwa muda. Magavana wetu wamewindwa sana na huyu William Ruto. Kama huyu gavana angetembea na mimi 2 years ago, angekuwa amemfunga na kumwekelea makesi ya uongo, si ndio? The same with the governor wa Kiambu, the same with the governor wa Murang'a. So mimi nilielewa na hao magavana tukaongea quietly, nikaambia nyinyi, bora hampigi sisi na hamusaliti jamii, fanyeni ka at the right time mtakuja nyumbani, si ndio? Sasa saa ya kufika nyumbani ndio hii. This mountain, kwa sababu mimi naielewa, tukienda uchaguzi next year December hii, watu wakija Christmas tariki 23 na 24, sijui wanafikaga kutoka Nairobi, wanakuja na shopping na nini, wakifika watakuta maamuzi imekamilika. By this December, when our people come for Christmas, wakuje Gishagi, watakuta watu tayari wameamua. So mtu yeyote ambaye anataka kutembea na jamii, wakati ni huu, hii mwezi na hii ya mwezi ya 8, wale wanataka kuja wamekaribishwa. Mimi nimesikiza ground, nimesikiza 3 decisions have been made by the mountain. Mambo matatu imekamilika, na ndio nimeambiwa hapa. Nimekuwa Meru the same. One, watu ya mlima wameamua. William Ruto alisaliti jamii, William Ruto alidanganya jamii, na William Ruto anahangaisha jamii. Na kwa hivyo ndio jamii isimame, lazima aende nyumbani. He'll be punished for betraying the mountain. He'll be punished for deceiving the mountain. And he'll be stopped from continuing so that he doesn't continue persecuting the mountain. And that is survival. Unajua, ukijua mtu anakubagia mabaya, si hata wewe unajipanga. Sasa hii jamii ya mlima imejua Ruto anatuhangaisha.
Hii goons ni yeye ndiye anatuma. Hii watu wameuawa Ol Kalou, yeye ndiye ametumana. Hii shida yote iko mlimani, yeye ndiye ametumana. Hii Duale kuita sisi fisi, yeye ndiye ametumana. Si ametuita fisi? Hata Wasomali wako hapa wamekuja kuniona kuniambia jamii ya Wasomali hahusiki. Na ni kweli. Na si hata Duale, ni Kasongo amemtuma. So a decision have been made. So what you have done, Governor Badilisha, is just confirming what me I know. That watu ya mlima wameamua, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kama tungekuwa na chama yetu, Ruto hangetuchenga, hangetufukuza kwa serikali, hangetutesa vile anatutesa. Sisi tulienda na chama yake, akanunua wabunge wetu, akatuhangaisha. Sasa mlimani tumeamua na imekubalika ya kwamba not just this election, for years and years to come, for generations and generations, this Mount Kenya region will never go to any election, to any coalition without our own political party. And we want to start with the next election. So mimi nikisikiza hapa mlimani, imeamulika, gari ya mlima ni moja. The future is green. Na green ni utajiri. Na green pia inafurahisha macho. Na green inaleta matumaini. When everywhere is green, kila mtu anafurahi. Hata kama hakuna unga, si iko terere. When there is green, there is prosperity. The future is green. Na sisi kama watu ya mlima tumeamua na imekubalika. Na Ol Kalou imeonesha kila mtu. Pale Ruto amemwaga projects ya 15 billion. Ametumia pesa in cash 1.5 billion. Ameleta meli, ameleta gari ya moshi, ameleta viatu, ameleta mattress, ameleta gas cooker, ameleta transformers, amegrade barabara. But the people are not interested. The people of the mountain are people who have pride. They respect themselves and they really believe in their dignity. And you cannot buy the mountain people. They love money, yes, because money makes things move. But their dignity first. The election in Ol Kalou was a contest between William Ruto and the community. And there is no way he could have won because he has no vote. Vote iko na community. 2027 general election here in the mountain, in our 11 counties, the contest is already defined. It is a contest between William Ruto and the community. So wewe utakuwa with William Ruto kwa pande yake, you are against the community. And you will go nowhere. I want to say without any fear of contradiction, with certainty, because I've been around for a long time. Anybody kwa hii mlima, MCA, MP, senator, governor, atasimama akiwa pande ya William Ruto, hakuna mtu atafikisha 10% ya kura ya mlima. Na William Ruto, I have allowed him up to 2%. Tuseme tu tukuwe waungwana. Because kuna mtu hapo amejengea nyumba. Si amejengea mama county yenu nyumba? Sasa huyu akimpatia kura si ni yake? Kama mtu amekujengea nyumba ya milioni 20, si hiyo kura moja ya Faith tumemkubalia? That you can take. Hii ya Kwenya chukua. Hii ya Gachagua, a few votes here and there. But nimesema, and I want you to agree with me, we are allowing him up to 1,000 votes per constituency. 1,000. Akijaribu zaidi, sana sana 700, 800, 400, hapo, hapo, akae hapo. Iko machifu wachache wampatie. Iko askari wengine wamechukulia kura Nyandarua wampatie. Lakini asifikishe 1,000 per constituency. Kwa hivyo Nyandarua, the whole of Nyandarua, he should not go beyond 4,500. The whole of Nyandarua. Ingine yote ni kura yetu ya jamii. Hata mnasema hiyo ni mingi? Basi nyinyi mtapanga. Bibi niseme ndio nimalizie.
Mimi nimalizie niseme, Governor Badilisha, karibu. But I also want to prepare you ukuwe strong. From today, Kasongo atakuhangaisha. Because mi namjua. I also, mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile governor yeyote ataingia DCP atawekea makesi ya uongo. Mimi najua atasumbua huyu governor. What I want to ask the people of Nyandarua ni wasimame na governor wao. And we will not allow William Ruto to intimidate Kiarie Badilisha. Na tunataka tuseme sasa, unajua huyu Ruto siku alinifukuza kwa kazi, watu walinyamaza. People are in shock. They did not believe it. Na uzuri wameanza kuongea. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges, to take judicial notice of what these people are saying, because they live in this country. If wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi, then the judges must dispense justice, because they don't live in Uganda or in Europe. The judges are hearing what Junet is saying. They are hearing what Jalango is saying. It's what we have always known. So we expect our courts, our judges, because they are Kenyans, to take judicial notice ya kwamba itakuwa makosa sana. Wajumbe walitufukuza, wanasema hadharani walipewa pesa through bribery. Then judges waanze kusema what they did is right. It will be very shocking to this country. I don't want to go into that matter because it's in court. But what I want to say, siku William Ruto alinifukuza, watu walinyamaza. He believed that we are cowards. Amesukuma hii jamii kwa ukuta. Ninataka niseme sasa, hatutakubalia yeye kuharass Badilisha. Badilisha akifunguliwa makesi ya uongo, Badilisha afunguliwe makesi, lazima Nyandarua isimame. We must bring Nyandarua to a halt. And I'll ask the rest of the mountain to stand in solidarity with Nyandarua. Akikamatwa tu, tufunge barabara zote and bring Nyandarua to a standstill. And bring the rest of the mountain to a standstill, as well as Nairobi. Hatutakubali tena hii vitisho ya jamii. Leaders lazima wapewe nafasi tu waamue pahali wataenda. Sasa hata ukilazimisha huyu Badilisha asimame na UDA, si ataanguka? Si aliweka mtu ya UDA? Si ameweka 16 billion? Ameanguka hajaanguka? So William Ruto, please just give up on this mountain. Weenda pahali ingine ukatafute kura. Hata ukifunga Badilisha, hata ukimwekelea makesi ya uongo, it will even harden the people of Nyandarua. Lakini hatutakubali tena intimidation. We must say no to intimidation. Badilisha hakuna makosa amefanya. Kama kuna makosa alikuwa amefanya, ungemchukuliwa hatua hapo mbeleni. So if you take any action on Badilisha after today, it is clear you are trying to muzzle him, to intimidate him because of taking a political direction. Pia anatisha huyu governor ya Kiambu anaitwa Wamatangi. Anaambiwa ukienda DCP nitafunga wewe. Mimi naambia Wamatangi, hata wewe kuwa kama Badilisha. Don't fear. Unaogopa nini? Hii Kenya ni yetu. This is our country. Kwani huyu Ruto atatutisha for how long? Mimi wamekuwa wakinitisha hii mtu yake anaitwa Muko kila siku. Oh, tutashika huyu. Oh, utatuona. Sasa ni mwaka moja. Mimi kama ningekuwa muoga ningetoka hapa Wamunyoro. I want our governors to be strong. Na wasitishwe. Wasitishwe. Si walijaribu kutisha watu ya Ol Kalou na bunduki na wakora na nini? Kalau ilisimama haikusimama? Na nyinyi watu ya Ol Kalou, asanteni sana. Thank you very much. The people of Nyandarua, you don't simply know what you have done to the dignity of our community.
You have restored our dignity, our pride, our honor. Ruto alikuwa anatudharau sana, kusema ati sisi ni malaya ya pesa, ati hatuna msimamo, tukiona pesa atatununua. Today he knows we are priceless. This community is priceless. Nobody can buy the people of the mountain. Na saa hii Wakenya wote wanaambia watu yao mkuwe kama watu ya Ol Kalou. Jipigieni makofi. Na mimi nimeamua, I have said, because mimi am a Gitungati, I must come and retire in Nyandarua. Mimi niko na shamba yangu hapo 200 acres. Next year tukirudi kwa serikali, nikijipanga panga nipate pesa nijenge, hapo ndio mtakuja kuniona. Na mimi nikimaliza kazi niachie hii akina Methu na vijana wasukume, nikuje nikae hapo with my fellow Itungatis. Kwa sababu hapo Nyeri tukunia ni mingi sana hapa. Hapa kwetu Itungati ni wengi, lakini tukunia ni mingi sana. Hata mbunge hapa mimi nilimpatia kiti bure namna hii. Hata nikaenda ruracio yake mimi ndio nilikuwa mzazi wake. Nikakonia. Senator alikuwa analala hapa kwangu hapa, kwa guest wing yangu iko hapa, nikakonia. Saa hiyo spirit ya kukonia hapa inanisumbua. Sasa mimi naona nikizeeka, because ukizeeka hutaki ukae karibu na tukunia anywhere. Naona pahali ya kuishi ni Nyandarua. Ukituka pande hii ni Itungati, ukipituka pande hii. Na mimi niona Kasongo akilalamika hii maneno ya tukunia na Itungati. Wewe Kasongo, acha nikwambie. Huwezi elewa. Tukunia ni watu wanadharauliwa sana hapa mlimani. Ndio waliuza Mau Mau kwa mzungu. Tukunia ya leo ni wale wanauza hii jamii kwako kwa pesa kidogo. Sasa niliona tukiwa pale mazishi, Captain Methu akiongea mambo ya barabara ya Nyandarua pamoja na ya Kinangop, huyu Kwenya anazima microphone. Nikakonia sikakonia. You know, ni unajua niĩ nginya nĩ ndathimũraga tũkũnia twaihũrĩte kũu na tondũ njĩrĩgĩte gũikarania natuo nĩ gwathimũra ndathimũraga tondũ twaihũrĩte hau thutha. Eh? Eh? Nĩ rũkũngũ rwa tũkũnia o rĩkũ ndathimũraga. Sasa ati walikuwa wameniambia ati niitwe na Kwenya, nikauliza mimi niitwe na Kakunia? Wakatumana ati niitwe na Wetangula. Nikasema huyu anachukia jamii yetu. Wakasema niitwe ati na Kindiki, nikasema mfanyikazi. Wakasema niitwe na Badilisha, nikasema ah, huyo sawa. Eh? Although walikuwa wanataka kuweka yeye kwa mtego. Ati wanamwambia akuje atisimame hapo ati ndio ninyamaze. Na ninge mwira muthigi nio abe ikare thi. Na ndiarĩ na ũru. No mendaga ati ũke andindĩke, no nake nĩ mũndũ mũũgĩ. Ndamwĩra ikare thĩ, aikarire thĩ na haraka. Ndio nikaongea, nikasomea hii mtu for 28 minutes. Kumaliza nikaona sijamalizana na yeye, nikaita Itungati. Kumaliza nikaweka nyimbo. Eh? So I want to say today I'm happy now. Sasa niko na Gitungati Wanjiku Muhia. Niko na Gitungati John Methu. Niko na Gitungati Same Kamau. Sasa simuniongesha Badilisha. Niko mbele, siko mbele? Siko mbele, siko mbele. So sasa Nyandarua niko sawa. Na mimi nakuja Kinangop. Tukunia tou guturuta mĩciĩ. Tou akwenya gutukora nginya mĩciĩ. Uria maratuĩkire karau kũraga andũ aitũ. Mũthuri ũrarĩ hau aroragĩirwo aratigwo na tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ. Nĩ ndĩramathomithia. Mũndũ ũgwĩtwo Kwenya na Wairimu. Eh? Na Mũchĩra na mwanake ũcio wa Ndaragwa. Thakame ya andũ acio a Gĩkũyũ acio ĩkũmũrũmĩrĩra maica manyu mothe. Tũkũnia tũu tuothe ngũtũkora nginya mĩciĩ. Nĩndĩroka Kinangobu, nĩ mũkũbanga wega? Nĩ mũkũbanga wega? Mũbange nĩ ndĩroka Kinangobu. Ndaikaikara njũke Njororoko. Nĩguo? Eh? Njoke njũke Ndaragwa. Karau ithe gũtikĩrĩ kwega. Kau no njũkire gũcera na kũrĩa indo cianyu.
Kĩbĩbĩri nĩ kĩrĩ njega na andũ a Kĩbĩbĩri nĩ ndamũthaitha mũngĩtĩkĩra ngatha ĩno ya rũrĩrĩ mũhe ĩndeithie, mũtikamũritũhĩrie wĩra ground. Wa Mũhĩa nĩ ngatha ya rũrĩrĩ, ndamũria na gĩtĩo mũtikamũtindie ground, rekei andeithie. Nĩ mũgwĩka ũguo? Rekei andeithie rũrĩrĩ. Na thengio nĩ gũtũhe mĩeri 3 Karau araruta wĩra ũroneka. Ndikwenda Wanjikũ wa Mũhĩa atangwo aheo thayũ ground nĩgetha ateithie rũrĩ. Nĩ mũgwĩka ũguo andũ a Kĩbĩbĩri? Metho nake ndakĩrĩ na wĩra wa rũrĩrĩ, nĩ akĩrĩ na thĩna naguo. Iko kazi mingi sana nimepangia hii kijana. Ararutĩte wĩra arakahĩnja aretagwo mahĩnja wa rũrĩrĩ. Rĩu ona ndĩramwĩra mbũri iria ciũkaga gũkũ ciakwa tondũ nĩ nyingĩ, ngaikara ngamũtũmĩra na pickup acokie tũmakai. Aretagwo mahĩnja wa rũrĩ, nĩ ararutire wĩra mwega. Na huyu kijana, asante watu ya Nyandarua, thank you very much, kwa sababu hii jamii ningeiweza peke yangu. At least sasa niko na mtu ya kunisaidia, nikimtuma hapo hapo, na ni mwanake mwathiki nake Ngai athiĩte akĩmũrathimaga mũmũhoere. Na mwanake ũyũ nĩ ndĩramũbanga. Ndĩramũbanga. Kũrĩ ũndũ ndĩreciria, na ndireciria ũhoro mũru, ndĩreciria ũhoro mwega, to Nyandarua nayo nĩ njĩkĩte gĩtĩo mũno, no nginya ona ndĩmũcokerie guoko. Na Nyandarua ndĩrauma mũtongoria mwanake ũyũ reke ndĩmũharĩrie, ke ndĩmũharĩrie, na nĩ mwega tondũ nĩ mwathĩki. Ndamũtigĩire Karau ngĩmwĩra tindĩka, he mũnene nĩngũhotana na Kasongo nĩguo na mbeca nyingĩ, ngĩmwĩra thiĩ, ndĩrenda kũmenya kana nyongi nĩ ĩgimarĩte, thiĩ ũtindĩke. Agatindĩka, akĩenda kũũra ngamwĩra coka, ũrenda kũũra nĩkĩ ũtũkie ũ? Agĩkinya handũ agĩtigĩra. Rĩrĩa mũgithi wokire na tũtarũ ngĩnjĩra ai na ma MP ma minister magĩũka mũgwanja, ma PS 16, ma CEO a parastatal 41, MP 91. Mũgithi akĩnjĩra rĩu mũnene ona ngwathĩkĩire rĩ, rĩu ũrenda kũnjũraga. Na magavana angĩ marĩ kũu na marinda awa igũrũ na Susan Kihika, Na Susan, na Mbarire, Marĩ kũu na marinda magaikaikara makahaka mĩromo rangi, Atĩ mone kana nĩ magũthekia imwana, na imwana nacio ciraigua. Maikaikara magacoka ngari-inĩ makerora gĩcicio makehaka nyamũ gũkũ, mahithe mĩgũtha mone kana atĩ imwana nĩ igũkena. Nacio imwana cia Karau, imwana cia Karau ireciria ũhoro wa rũrĩrĩ, ona wehaka rangi mĩromo itirona, ona mĩgũtha mekĩra bonda imwana itirekata, makageria kwĩhiũria itiraigua, irauga cio nĩ cia rũrĩ. Kaĩ mwana mwatwĩkire wega andũ a Nyandarua ĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Ndĩrarĩ Mĩrũ maranjĩra okorwo ndũgũka na Kamau ndũgoke, nginya ndĩrathiĩ nake kanitha-inĩ arahoerwo. Andũ marenda kuona Kamau tondũ chokora ũyũ ũretwo chokora nĩ gĩtĩo kĩrĩa mũrahithirie kĩ nyũmba itũ. Na nimwambie nikimalizia, nilisikia hii maneno Mount Kenya East nikakuwa na wasiwasi kidogo, nikakimbia Embu, Meru kuangalia. Huko is solid, is good. Habari njema ni kwamba Waembu na Wameru hawataki ujinga ya kugawanya mlima. Hata huko ni wakali kuliko watu ya Nyandarua. Meru wameniambia watashinda watu ya Ol Kalou. Watu ya Meru. We. Mimi sasa hata jana nilifika saa 8 wakaniambia kama ni maneno ya kugawanya mlima, wewe rudi sasa. Usiulize sisi. We have decided the mountain is one because tukigawanyika Kasongo atatumaliza. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Badilisha, umesema vizuri. Tushindane. Si ndio? All I don't want ni watu kupigania kelele kwa mkutano. Sitaki watu kuumizana. We are one people. And I want to thank the people of Ol Kalou. Hawakupigana. Ile vita ililetwa na watu ya nje. Si ndio? I want to request wale wanapigana na governor na governor mwenyewe and your supporters. I want peaceful meetings.
Na sitaki watu kupigania kelele mikutano. Wacha tushindane kidemokrasia. Because yule atashinda atakuwa supported na kila mtu. So wewe ukiumiza mtu umshinde, atakubali kukuunga mkono? So kuna kasmois then niliona hapo siku ya then niliona pale, nikaona an incident hapo na sikufurahia. Please, I want us to be brothers and sisters. There is no way I can be preaching unity and love for one another in the mountain, then we fight each other because of politics. Tusiangukie ile mtego ya Kasongo ya kutaka tupigane, hii ya kutafuta watu wapige wengine. Hii maneno ya watu kupigana, it must come to an end. Naomba sisi wote tufanye kampeni ya amani, tupelekane vizuri. Na mimi sitaki tupitishe hapo. Nyandarua has no reason kusema two term. Ruto ametudanganya. Si alisomewa barabara na Methu hapo? Hata kama kwenye alikuwa anakataza. Kuna kitu alituahidi amefanya? Nothing. Iko barabara amejenga? Ameunganisha stima? Ameweka maji? Ile kazi tu imefanyika ni hiyo Ol Kalou. Na ni kuonesha ya kwamba ni kukataa na kataa. Kama angetaka kusaidia Nyandarua angefanya. Hiyo nguvu yote aliweka Kalou, si angeweka Nyandarua? The people of Nyandarua have no reason ya kuunga yeye mkono. Na kwa hivyo yeye lazima tumtoe. So tuende tufanye kazi, tupendane. Tupendane na tufanye kazi. Mimi nitakuja Kinangop, nikikaa nitakuja Oljororok na huyu Gitungati Methu. Sasa badilisha na wengine mshikilie Nyandarua. Sasa Methu niko na kazi nimempangia mingi sana. Sasa hata yeye hapa, hata nitataka nikibia ng'ambo, yeye ataendelea kuwa hapa Wamunyoro kureceive watu. Si ndio? Si lazima kazi ya jamii iendelee. There will be no vacuum in this community. Na ndio mimi nilisema nataka kulea vijana. I must prepare the next set of leaders for this community. And I'm happy that John Methu has come of age. And I'm confident that mambo yetu nikimwachia iko sawa. Si ndio? Na nyinyi mumuombee na muushikilie nyumbani. Si ndio? Huyu wa Muhia, watu ya Kipipiri mumsaidie. Ndio na mimi nimpangie kazi ya nje. Washikane na kina Jane Kihara na wengine tusukume mambo yetu. So mimi kwa sababu sitaki nimpitishe hapo, ni kusema asanteni sana. Niliona jana hapo bunge huyu Wetangula hawezi taja akina Methu. Ni uchungu. Kwa sababu akiona hii green anajua hata kuwa speaker wa bunge. Si ni sisi tulimchagua? Si yeye anadharau sisi? Wewe Moses Wetangula, you are only speaker courtesy of the votes from the mountain. Wewe unatudharau. Sasa senators wameenda pale. Parliamentary traditions. Wale wamekaa pale speakers gallery, you must acknowledge their presence. Hata alikuwa karibu anakataza Wamuhia kusoma ile introduction. Hakutaka Wamuhia aintroduce. Walikuwa nasikia kama watatapika. Ni maitwo ni kiwaru. Kama merie kanyoi. DCP is around. That was just announcing our arrival. Mwaka ujao tutakuwa tumejaza one side ile pande ya serikali yote itakuwa imejaa watu ya DCP. Maseneta pale zaidi ya 20. Kwa Council of Governors we'll have more than 20 governors. MCAs karibu 720. So wewe Wetangula, zoea green mapema. Uzoee green mapema. Na ndio alitaka kuniita pale Ol Kalou nikamkataza. Because he's a youth winger ya Ruto. Sasa ati hawezi acknowledge senators pale, aseme katika gallery pale ya speaker tuko na fulani na fulani na fulani. Alafu anasema ati watu wasivae nguo ya green. Green is Kenya. Na uzoee. Na hizo maguo ya green mshone ya kutosha moya. Wacha wazoee mapema. And there is nothing they'll do.
There is nothing they'll do. Akina Wetangula. They must prepare to go home with Ruto. And walitudharau. He is speaker because of our vote. Huyu Amason Kingi, he is speaker because of our vote. Huyu Duale anatuita fisi. He is a minister because of our vote. Kura alipatia Ruto ni 7,000. Sio inashindwa na MCA wetu. Huyu Kipchumba anatukana sisi. He is minister because of our vote. Sasa sisi tukiondoa William Ruto, mtafuata yeye nyumbani. I know you are very bitter about Ol Kalou, but there is nothing you can do. Na mngoje, hiyo ilikuwa kionjo. Hiyo ilikuwa rehearsal. Hiyo ilikuwa caution kumwambia we are coming. Mngoje general election. This general election mngoje. So hatutaki nyinyi mtishe sisi na msitishike. This is our country. And let nobody sell fear to the people of the mountain. Hakuna mtu atatuuzia uoga. We are in this country by right. We are Kenya citizens. Na katiba ya Kenya imetupatia nafasi ya kukaa nchi yetu na kupiga kura vile tunataka. Na kura zetu ni nyingi, tutapiga pahali tunataka. 50 plus 1, we are part of that equation. Na mtu yote anataka 50 plus 1 aongee na sisi vizuri. Yes. Yeah, kabisa. Tutaongea na hatuwezi peana vile tulipea Ruto. Oh, you are very reckless. You are very irresponsible. Na makosa mingi ni yangu, lakini nitarekebisha. Makosa mingi ni yangu. Hii kitu tulipeana tu kama moto ya sigara. Ah, yeah. Ni makosa. Tulipeana tu namna hiyo. It will never happen again. Hii kura yetu kupata ni kazi. First, you demonstrate ya kwamba tukiwa na wewe we can win. Then tuongee. Then tuulize unakaa namna gani na tupangane vizuri. Na hakuna kitu sisi tutakubaliana na mtu na mdomo tena. Mambo ya mdomo hiyo hakuna hapo. So tumejipanga vizuri. Si ndio watu ya Nyandarua? Si muende msaidie huyu governor. You know, mnaweza mnasema nyinyi ni watu yake. Bila nyinyi kumsaidia apite nomination, there is nothing you are doing. Sisi tumeamua hapa Mlimani uchaguzi utaishia nomination. Nomination ya mwezi wa 3. Between today and March, go and help your man. Akipata ushindi, kazi ingine mniwachie. Si ndio? Sasa yeye akipata ticket, si yeye sasa ni my business. Yeah, mimi nipita pita hapo na yeye. Si mnanijua? Si mnanijua? But you must do your bit. You must do your bit. Mwende mumsaidie. Na si kumsaidia na mdomo, ati kusema ni nyinyi ni wake kwa roho. You must go mashinani mumsaidie. Si ndio? Finally, tuko nia ya huko. Faith Gitau, wapi? Faith Gitau, Kwenya, Muchira, George Gachagua. Hiyo tumekubaliana? Those are our traitors and they are responsible for the challenges that we are facing in the mountain. Because hao ndio wametuuza kwa Ruto pesa kidogo. Na hii maneno ya kuleta goons, hapo ndio wameharibu zaidi. They will never be forgiven. Hiyo damu walimwaga Ol Kalou itawafuata na watoto wao. How foolish are you? You take money from Ruto to give people to come and kill your own people, your kinsmen. Watu wenu mnapewa pesa na Ruto, mnalete kuua watu wenu. Shame on you. Tutawashughulikia. And for these traitors, I will be very, very, very active. Nitafanya kazi. Because ile uchungu tumepitia kama jamii kwa sababu ya hii wasaliti, lazima pia niwashughulikie. Kwa kura, sisi hatuna vita, hatuna violence, hatuna matusi. Sisi tutang'ang'ana nao kwa debe. Tutang'ang'ana nao kwa debe. And I will do my part, na nyinyi mfanye yenu. Kila mtu afanye kazi yake. Nĩguo andũ aitũ. Nĩ mũgũthiĩ gũteithia njamba ĩno? Nĩ mũkũmĩteithia? Tondũ mũmenye ona mũngĩmwĩra nĩ mũmwendete, mwage kũmũteithia ahotane nomination, aga tigiti wake nĩ wato.
Katiguo ona tigiti gũthurano nĩ gĩakata nĩ mũkũmũteithia, nĩ mũkũmũteithia mwagĩthiĩ mũtikũgeithania. Nĩ tiguo mũciĩ ũyũ wa nyina Gachagua nĩ mũruge, mũrĩe mũhũne, mũinũke mũgeithanie, na ndigũgĩũka, ndigagĩũka Sunday, na nĩngũikara ngĩũkaga. Nyandarua ndĩkĩrĩ mũciĩ, ndĩti mũciĩ, ndĩmwendete mũno andũ a Nyandarua. O rĩngĩ, o rĩngĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Ũrĩa mũranjĩkire ta mũtongoria wanyu, mũtiũĩ ũrĩa mũranjĩkire, ũrĩa mũrekire mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu na wa Mũhĩa, harĩa mũramambatirie no mwage kũmenya. Gĩtĩo kĩrĩa mũraheithirie nyũmba itũ no mwage kũmenya. History ya Mũgĩkũyũ ĩkĩandĩkwo for the next 50 years, Karau nĩ rĩgwetagwo na Nyandarua, tondu kũrega mbeca ta icio ma na maũndũ macio mothe mũkauga mũtikwenda, mũkarũgama na kĩhoto kĩanyu na mũrũgamo wanyu nĩ ũhotani mũnene mũno wa Mũgĩkũyũ. You are good ambassadors of our people. Rĩu ndĩraigua nginya andũ marauga atĩ ũngĩenda gwaku kũgĩe gĩtungati ũgũre mũirĩtu Karau, kũgĩe gathakame ga gĩtungati, na airĩtu a Karau rĩu ndĩraigua marendio goro, nĩguo atĩ nginya mburoti na mĩgũnda nĩ ireka atĩa, nĩ iragĩa bei. Nĩ mũrekire wega mũno na nĩ tũkenete. So bwana Badilisha, karibu. Wapi kofia SG tu badilisha hapa.
Thank you very much. Your Excellency Governor Badilisha, karibu sana DCP. Governor Harambee. Very good. Yeah. Wahonoka umuthi, Your Excellency, ũngĩtĩkĩra umuthi tũhingĩrwo nĩ andũ aingĩ tũtimenyaga ũrĩa mahana. Tũhingĩrwo nĩ mũthuri mwamũre wa kanitha. Mũthuri mwamũre wa kanitha. Mũthuri mwamũre wa kanitha wa AIC, Governor Kĩarie Badilisha, ũkorwo tũhingĩre na mahoya. Mũthuri mwamũre wa kanitha wa AIC.
Haya, tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe uishie milele, wewe ambao ulitutoa manyumbani kwetu kule Nyandarua na tukatembea hapa Wamunyoro, umetuongoza katika safari zetu na umekuwa na kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa sababu ya mkutano ambayo tumekuwa hapa. Tumekutana na kiongozi wetu wa DCP Rigathi wa Gachagua na jamii yake. Tumezungumza mambo mengi na hata tumekuwa na shukurani nyingi kwa mambo ambayo umetufanyia, kazi ambayo ulitufanyia kule Nyandarua, ukapatia chama ya DCP ushindi na kazi nyingi ambayo chama hii inaendelea kuendelea kuunganisha watu. Tunakushukuru kwa sababu ya mambo hayo. Tunapotamatisha mkutano huu, tunaombea kila mmoja ambaye ako hapa. Mungu, tunapotoka na kuelekea manyumbani mwetu, Utatuongoza, utatuweka roho zetu zikiwa pamoja, pamoja na wale tulibakisha kule Nyandarua, na wale wote wa Nyeri, na wale wote wa Murang'a, wale wa Kirinyaga, Embu, na hata Meru, Tharaka Nithi, Laikipia na Kenya mzima itajua ya kwamba kuna chama ambayo inakuamini na ambayo inaamini nguvu zako. Sasa Mungu, tunakushukuru kwa hayo yote. Tumesikia ya kwamba hapa kuna chakula na tunaamini iko. Kwa hivyo Mungu, tunaomba tutakapoenda kukitumia utatubariki, utatupatia nguvu ya kukutumikia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Your Excellency, I'm very sorry. Nimeelezwa iko MCAs wamefika kama tumeshajiintroduce. Wako wapi MCAs wenye walifika kama tumejiintroduce? Wajulikane tu. Huyu anaitwa Kuria Thuo, ni MCA wa kutoka Gathanji, mpige makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamwana, ni MCA wa Gathara, tunaenda kwake Sunday, mpige makofi. Huyu anaitwa Thuo Gashino, MCA wa Kanjuiri, mpige makofi. Huyu anaitwa Rusi Githinji, MCA wa kutoka Karau, mpige makofi. Huyu anaitwa Dan Githinji, MCA wa Gatimu, mpige makofi. Huyu ndiye tunaenda kanisa kwake, Ibrahim Maina, MCA wa kutoka Murungaru. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Captain, anatoka Ol Kalou. Nasikia Bwana Gitau, jamba hii mnasema iko watu wengine walifungiwa. Tafadhali, mimi nilijaribu kuokoa maisha yao. Muciĩ ũyũ nĩ ũrĩ kĩrumi, mũndũ wothe ũcemanĩtie na mũndũ.